Una uwezo wa kufunga na kufungua chochote utakapomweka Yesu kwenye nafasi yake. Yesu akawachukua wanafunzi wake akaenda nao mbali pande za Filipi, akaanza kusema nao. Yesu anataka aseme na wewe kwa namna ya pekee sana, kwa namna ya tofauti sana, kwa ajili ya utambulisho, ili upate kumtambua. Ndio maana kusema na makutano, alikusanya wanafunzi wake, akaenda nao mahali, akaanza kuwahoji, akaanza kusema nao namna wanavyomtambua. Wakasema majibu mengi sana. Kila mwanafunzi akasema, ehe, nimekumbuka. Kuna mtu mwingine alisema wewe ni fulani. Ehe, nimekumbuka. Walisema wewe ni Yohana. Hata Herode akasema, hebu kamfuatilieni yule mtu, kamuulizeni ni nani, kamuulizeni ni Yohana Mbatizaji amefufuka. Unamtambuaje Yesu? Wengine wanamtambua Yesu tu kama mjomba wao, kama babu fulani ambaye haelewi elewi, hawaoni mahali waliko wanapovifanya, wanamtambua hivyo. Hata Anania na Safira akamtambua Yesu kama Yesu, yani haoni, Yesu ni kipofu, Yesu hana kinywa, Yesu hawezi akafanya lolote, Yesu huyu, namna ambavyo anamtambua. Lakini Petro akamtambua kwa tofauti tofauti sana. Viko viwango vya kumtambua Kristo, kila mmoja na kiwango chake. Mwingine anaogopa uongo, mwingine uongo ni dhambi, mwingine uzinzi ni dhambi, mwingine sio dhambi, mwingine usengenyaji ni dhambi, mwingine ni dhambi, sio dhambi. Kutokana na namna ambavyo anamtambua na namna ambavyo amemuweka kwenye maisha yake, nafasi ya pekee ya kwanza kabisa kwenye maisha yako. Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Maanake huyo amekuja kwa ajili yangu, atabeba mizigo yangu, atanitua mizigo ambayo imewekwa na adui, atakata ile nira ambayo nimefunganishwa na matatizo na mateso, atanitenganisha, atanitoa kwenye giza. Na ndio maana amekuja ili upate kuokolewa. Na ukimtambua, kina namna ambavyo Bwana anakwenda kukupatia, kuna vitu ambavyo anaenda kuachilia, kuna vitu ambavyo anaenda kukupa, kuna mambo anayokwenda kutenda kwako, anakwenda kukujenga upya juu ya mwamba. Hata kama ulikuwa unatikisika tikisika, lakini utakapomtambua Kristo hautayumbishwa wala hautayumba, kwa sababu umejengwa. Yesu anahitaji kukujenga kwenye mwamba. Ndio maana aliwatenga wanafunzi aseme nao ili apate kuwajenga kwenye mwamba. Yesu anapokuleta mahali hapa anataka kukujenga ili ushinde ulimwengu. Ulimwengu umejaa giza. Laiti ungefunuliwa, ungejulishwa, ungeonyeshwa hata kidogo, ungeona mambo yaliyoko duniani. Yesu kaona tu unaishi ni salama, kumbe ni kwa sababu tu wewe ulinzi wa Mungu upo kwako, ndio maana umeamka. Laiti ungeona jinsi ambavyo walikusudia kwa ajili yako, jinsi walivyopanga juzi kwamba wewe ufe, wengine hapa wasingekuwepo, wengine tusingekuwepo. Daudi anasema adui zangu wangenimeza ningali hai. Jinsi tunavyowindwa adui, tungeachiliwa chini ya mkono wa Mungu asitupe msaada, adui wangekumeza ungali hai, yani usingekufa, ungemezwa ungali hai, ungekuwa unafia mikononi mwao kwa hasira walizonazo. Anasema umetutoa kuwa mawindo kwa maadui zetu, katikati ya wawindaji waliokutegea. Yesu amekunasua, amekuchomoa kwa sababu umempa nafasi ya pekee. Na ndio maana Elisha alipokuwa ndani, Gehazi akachungulia usiku wa manane, akaona maadui, kwa sababu hakumweka Yesu kwenye nafasi yake, akaogopa, akasema, Bwana, ole wetu. Elisha alikuwa anamtambua Yesu na amemuweka kwenye nafasi yake, akasema tu, wewe usiogope, usiogope.
Usihofu kwa yale ambayo umeyaona. Maadui unaowachungulia, vikosi ambavyo unaviona vimetuzingira, usiogope. Akasema, Bwana, hebu ufungue macho kidogo, ufungue tu macho kidogo, aone namna anavyolindwa, aone namna.